ISRAEL yaendeleza mashambulizi huko katika ukanda wa Gaza katika siku ya pili mfululizo. Mashambulizi ya anga ya Israel yameendelea huko Gaza kwa siku ya pili mnamo leo Jumapili na kuua Palestina wanane licha ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza mafanikio katika juhudi za kutekeleza makubaliano ya mwaka uliopita ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema ndege za kivita za Israel zilifanya mashambulizi tofauti katika mji wa Gaza na Deir al-Balah. Katika shambulizi moja karibu na ukanda wa kati wa Gaza, mwanamume mmoja na mkewe waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa wakati helikopta ya kijeshi ya Israel ilipogonga ghorofa. Msemaji wa ulinzi wa raia alisema mzee mmoja na watoto waliuawa katika shambulizi lingine katika ghorofa moja magharibi mwa mji wa Gaza, na watu watatu wakiwemo mtoto walilengwa wakati wa mashambulizi yalipopiga ghorofa nyingine kaskazini magharibi mwa Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza. Mamlaka zimeripoti mapema Jumamosi kwamba watu wengine wanane waliuawa katika shambulizi lililoharibu vifaa vya matibabu vya hospitali moja na kulenga paa. Trump alisema Alhamisi kumekuwa na mafanikio baada ya Hamas kukubali kupokonywa silaha chini ya mpango unaoungwa mkono na Marekani kutekeleza makubaliano kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwaka uliopita huko Misri. Siku ya Ijumaa, bodi ya amani ya Trump ilichapisha ramani ya barabara yenye hoja 15 inayoeleza hatua za mwisho za utekelezaji wa makubaliano hayo. Ramani ya barabara bado haijatekelezwa, lakini baadhi ya taarifa zilikuja zikisema Hamas imekubali kukabidhi silaha zake kwa hifadhi baada ya Israel kusitisha operesheni za kijeshi na kuondoa vikosi vyake kulingana na makubaliano ya mwaka uliopita. Lakini afisa mmoja wa Hamas alikuja kutoa taarifa akisema kwamba Hamas kamwe haitokubali kutoa silaha zake ikiwa Israel inaendelea kufanya mashambulizi. Na afisa mmoja wa Israel aliambia shirika la habari la Reuters kwamba hakutakuwa na kujiondoa katika nyadhifa za sasa za jeshi isipokuwa Hamas ipokonywe silaha kiukweli. Hamas ilisema kuwa imekubali mpango unaoungwa mkono na Trump ambao unajumuisha masharti ya kukabidhi silaha na kuondoka taratibu kwa vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hajazungumza hadharani kuhusu mpango huo, huku waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir akiutaja kuwa haukubaliki na kusema Israel inapaswa kuendelea kuwaua viongozi wa Hamas. Afisa mkuu wa zamani wa Fatah Mohamed Dahlan, ambaye anaishi katika Umoja wa Falme za Kiarabu, alisema kupitia chapisho la Facebook kwamba Jared Kushner, mkuu wa Trump na mshauri mkuu anayehusika na mpango huo wa Marekani, alimwambia kuwa anafanya kazi na upande wa Israel kukomesha mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Dahlan amesema mawasiliano na Marekani yanaendelea kuhakikisha makubaliano hayo yanatekelezwa kikamilifu na kuongeza kuwa mafanikio yake sasa yanategemea Israel kukomesha kikamilifu mashambulizi yake ya kila siku dhidi ya ukanda wa Gaza. Shirika la habari la Reuters imewasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kwa maoni juu ya matamshi ya Dahlan. Hakukuwa na maoni ya mara moja kutoka kwa Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe.